Walimu hao ambao wanadai kuingia mjini Sumbawanga mapema mwanzoni mwa wiki hii na kutoridhishwa na majibu waliokuwa wakipewa na uongozi wa shirika hilo na kulazimika kuhamia katika ofisi za shirika hilo wakiwa na mabegi yao na kugoma kutoka katika ofisi hizo muda wa kazi ulipokwisha hapo jana, kulazimika kutolewa chini ya ulinzi wa polisi.
Yetu kwa kweli, kwa sababu tumetoka mbali kimsingi, na ni kwamba sisi tulichokiamua ni kwamba hatutatoka kwenye ofisi zao mpaka pale tutakapotekelezewa mahitaji yetu, kwa sababu tumekuja hapa hatuna pesa ya matumizi, tumelala guest siku zote hizi, pesa zimetuishia, na then tunahitaji watutekelezee, kwa sababu wapo waliokuja wenzetu hapa na walijibiwa majibu haya. Wapo wengine waliokwenda makao makuu bado walirudishwa huku na wakaja kulipwa. Sasa.
Kila baada ya miaka 3 nitapata 20% ambayo ni sawa na 600,000. Lakini mwaka wa tatu ulipotimia, pesa ile nilivyohitaji nimekuwa nikipewa kalenda kwamba subiri mwisho wa mwezi, subiri mwisho wa mwezi. Hali ya kuwa matatizo yalikuwa yanazidi yakinikabili ya kimaisha, nahitaji nitatue matatizo yangu. Hatimaye nimeenda kuongea nao, mwaka ukapita, mwaka mwingine ukapita, lakini kinachoniumiza sana ni pale ambapo baadhi ya watumishi wenzetu wamekuwa wakiongea nao wakiwasumbua, wanapewa pesa. Na kauli hiyo imethibitika jana tulivyoingia ofisini hapa na kuwakuta wakiwa wametulia. Baada ya kuwahoji walimtambua vizuri mwenzetu anaitwa Fema. Wakasema kwamba ni kweli Fema aliwasumbua sana na walimlipa kwa sababu aliwasumbua sana.
Kwa mujibu wa meneja wa shirika la bima mkoa wa Rukwa, licha ya kukiri kuwatambua wateja wake, amesema kuwa alikwishatoa maelekezo ya jinsi ya pesa watakavyozipata, lakini walimu hao wamepokea maelekezo hayo na kuyapuuza kwa madai kuwa hawaondoki katika ofisi hizo bila ya malipo yao, na kisha kufafanua utaratibu wa malipo unaofanywa na ofisi hiyo.
Niliwapangia muda, lakini inaonekana wao wako reluctant kwamba lazima tuwalipe leo. Sasa kimsingi kama ofisi sina hela, siwezi kuwalipa kwa sasa hivi, lakini nilichowaambia wakati wowote hiyo ndani ya mwezi huu tutakuwa tumesettle hayo madai yao. Unaona, ili kurahisisha kitu kama hicho, tukimwekea kwenye benki, respective benki ambayo ana akaunti yake, ukimpigia simu inakuwa ni rahisi, yeye anakwenda tu anachukua pale kwenye akaunti yake anaendelea na mambo yake. Na hii tuliifanya purpose kwa ajili ya kuondoa inconvenience. Mtu anatoka Katavi alafu unakuja kumwambia hela haipo, kidogo kiubinadamu inakuwa sio nzuri.
Judy Ngonyani, Azam News, Rukwa.